Uhali gani we mtazamaji wa B5 Sport, karibu katika kijiwe chetu cha michezo ambapo hapa tunakuhabarisha habari kadha wa kadha kuhusiana na masuala mazima ya michezo yanayoendelea ndani ya nchi na nje ya nchi. Basi ungana nami, lakini habari njema tu kwako wewe mtazamaji wa B5 Sport, usisahau kuwa kampuni yako ya kubashiri ya Sportpesa inaendelea kugawa bajaji kama kawaida. Ni zaidi ya bajaji 70 na zipo zinakusubiria wewe tu mtazamaji wangu, ili uweze kujinyakulia bajaji yako. Njia rahisi pekee ni kujisajili kupitia Sportpesa, kisha ucheze na uweze kujishindia bajaji. Miongoni mwa watu ambao kadha wa kadha wanaendelea kujishindia bajaji, basi wewe huenda ikawa ni miongoni mwao. Basi karibu katika kijiwe chetu cha michezo, na moja kwa moja tunaelekea huko katika shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kwa kaimu katibu mkuu wake Kidao Wilfred limetoa ufafanuzi ya tuhuma zilizoenea mitandaoni juu ya kashfa ya kulipana posho za mamilioni ya fedha. Kidao wamesema kamwe hawawezi kurudi nyuma kwenye habari kama hizi za uongo kwa kuwa hakuna aliye juu ya sheria, hivyo watakwenda kuwaripoti kwenye vyombo husika watu wote waliokuwa wanasambaza taarifa hizo zenye lengo la kuichafua TFF. Na tukielekea huko barani Ulaya ambapo meneja wa klabu ya Manchester United Jose Mourinho amekiambia chombo cha habari cha Sky Sports kuwa kabla ya kumalizika kwa mwaka huu basi mshambuliaji wake Zlatan Ibrahimovic atakuwa amerejea uwanjani. Zlatan aliyekuwa akisumbuliwa na majeraha ya goti amerejea katika mazoezi huko Carrington mwezi Oktoba, huku akitarajiwa kuwepo katika mchezo dhidi ya Manchester City mwezi ujao. Na kwingineko tunaelekea huko nchini Italia ambapo Italia imeamua kuachana na kocha wake Giampiero Ventura baada ya mabingwa hao mara nne kushindwa kufuzu michuano ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1958. The Azzurri imepoteza mchezo wake wa mwisho dhidi ya Sweden na kufanya kocha huyo mwenye umri wa miaka 69 kutimuliwa kazi ndani ya kikosi hiko. Na huo ndo mwisho wa B5 Sport. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Bongo5, Home of Entertainment.